Bwana asifiwe. The book of Jeremiah 23 verse 29. That will be my main text. The word of God is likened to fire. Neno la Mungu linafananishwa kama moto. Bwana asifiwe. The word of God is likened to fire. The Bible says, "Is not my word like fire, decrees the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces?" Bwana asifiwe. The word of God is likened to fire. What does fire do? Fire consumes. Fire burns. And when it burns, you just see ash ama ashes. Si ni ukweli? Moto inapowaka, kila kitu ambacho kilikuwa mahali pale kinachomeka. Kama ilikuwa sahani, utapata imebadilika sura yake. And to us Christians, even to those people who are not saved, the word of God will remain fire. Why? Because when the word of God comes into your life, it's going to burn some things and you will never remain the same. Praise God. What makes you a new creature is the word of God. Wakati inapoingia, kuna takataka nyingi katika maisha mwetu. Kuna wengine walikuwa wachawi. Neno la Mungu likiingia na nguvu zake zinachoma uchawi, inayeyuka. Mchawi hawezi kufanya uchawi tena. Bwana asifiwe. Wakati neno la Mungu linapoingia maishani mwake linayeyusha. Kuna wale walikuwa drug addicts, walevi, ulikuwa unakunywa. Elvis can tell you. Si ndio Elvis? Yes. Neno la Mungu lilipoingia maishani mwake alipata ameyeyuka, hangesimama kuendelea na ile maisha alikuwa anaendelea. Kama ulikuwa unafanya usherati, neno la Mungu linaingia ndani mwako, linaanza kuyeyusha. Eh? Kama ulikuwa na hasira, linachoma hasira. Kama ulikuwa na machungu, kuna watu walikuwa na uchungu mwingi. Maybe mzazi alikukosea, ndugu yako alikukosea, but thank God for his word. There is power in the word of God. There is power in the fire of the word of God. Inaingia na kuchoma takataka zote. You can never dare remain the same. Bwana asifiwe. The Bible says like a hammer. Nyundo inafanya nini? Inagonga. Hmm? Itakugonga na ikunyoroshe. Itagonga maisha yako. Itagonga ndoa yako. Itagonga vijana. Bwana asifiwe. Yes. Neno la Mungu linagonga and it shapes you. Nilisema the word of God, power in Greek is called dunamis, dynamite. Eh? Ile baruti. Ukiweka tu pale chini, moto inakuwa applied, inaisha mawe kidogo. Ukiweka tu baruti inachoma na kuwacha vipande. The Bible says that it's like a hammer that breaks a rock into pieces. So that is dunamis. It's a dynamite. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kama nyundo. Kuna wengine wanaita sijui ni nyundo mjinga ama ni mwerevu. Ile kubwa sana. Hata kama mti ilikuwa kubwa, wanaweka kijiti wanaanza kupiga, hata mti ikiwa aina gani lazima ipasuke. Bwana asifiwe. Inapasua miamba. Kuna watu ambao walikuwa na roho ngumu. Bwana asifiwe. Then James 1:23. The word of God is like a mirror. Bwana asifiwe. Ni kama kioo. Kazi ya kioo ni nini? Is to make some corrections, ndio? It's Angalia uone kama uko sawa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kama kioo. Ukienda kwa kioo na kola ikiwa imelala hivi, alafu unatoka hapo, hauwezi kujitengeneza kwa hiyo kioo. Hiyo kioo haitakuwa imekusaidia ama haitakuwa imekusaidia. A mirror helps you to see where you need change. Bwana asifiwe. Baada ya kuvaa inakusaidia ujiangalie uone ni wapi ninahitaji kubadilika, ni wapi nahitaji kuscratch nywele, ninahitaji kufunga buttons, maybe nimefunga ya chini nimeweka juu. Ni wapi, where do I need a change? The word of God is like a mirror, si ni kweli? Linakusaidia, liko na kila neno ambalo unahitaji ya kufanya. Tulisoma tukasema it brings correction. That's the change I'm talking about. Inaleta kukufanya uone mabadiliko, ulete mabadiliko. Na katika hiyo kitabu cha James, Biblia inasema mtu ambaye anasikiza neno na isibadilike kama ule mtu amejiangalia kwa kioo na asiweze kujirekebisha. Bwana asifiwe. Ephesians chapter 5 verse 25. Nimesema most of them you are just going to write. I'm not going to read because I dwell on Jeremiah 23:29. The word of God is likened to water. Bwana asifiwe. Inakaa yani imelinganishwa na maji. Maji inaweza kukufanya uoshe manguo zing'are, si ndio? Maji inakufanya uoge. Mbona hujakuja na ile mimi huwa naita usingizi, ile matonde kwa kanisa? It's because you washed. Si ni kweli? Mbona sioni watu wamekuja hapa na ile mate ya usiku? Because you washed. Si ni kweli? Mbona ninaona kila mtu ameng'ara, hakuna mwenye amekuja na nguo chafu? It's because you washed. So the word of God is likened to water. Biblia inasema katika kitabu cha Hebrews, no, Hebrews, Ephesians 5:25, ya kwamba kanisa linaoshwa so that it can be spotless without wrinkle. Bwana asifiwe. Kanisa lisikuwe na mawaa ama lawama. Neno la Mungu hili. Christ is washing the church so that he can present the church to himself without wrinkle or spot. Praise God. Bwana asifiwe. So the word of God has power. The power to wash us, to remove every wrinkle. Si zile wrinkle za hizi za uzee. Bwana asifiwe. The wrinkles in life. Zile spots unasikia katika moyo wako, ile kuchoka choka, the giving up. Bwana asifiwe. The word of God washes so that Christ may present to himself. Yaani apeane kanisa kwake. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Bible says in the book of Matthew, in the book of Matthew chapter 11, Jeremiah hakuogopa na Elijah hakuogopa. Elijah hakujificha.
That one will make you complete. Bwana asifiwe. The Bible says from the book of Matthew, chapter 11, verse 12. Nitasoma tu, I think one verse. 11, 12. The Bible says, from the days of John the Baptist till when? Mnasoma Biblia? Just read the Bible. From the times of John the Baptist till now. Hebu tujiambie. From the days of the John the Baptist till now, the kingdom of God is doing what? It's suffering. The kingdom of God is suffering. Yaani iko na shida. Inataka watu walio na nguvu. Haitaki watu wa utaratibu. From the time of John the Baptist till now. Praise God. The Bible says, from that time till now, the kingdom of God have been forcefully advancing. It has just been advancing forcefully. This thing did not end those days of Elijah. Even till now, things are happening with the kingdom of God. Things are happening with the word of God. From that time till now. How many are living in now? Wangapi wako katika maisha ya sasa? All of us. Only the dead are not living now. I want to assure you, the Bible is telling me and you, from that time even of Elijah till now, the kingdom of God is forcefully advancing.